Mgeni wetu rasmi wa siku hii ya leo. Karibu sana mzee wetu, baba yetu, baraka yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitumie nafasi hii adhimu kumkaribisha Sheikh Ali bin Khamis Kanyeuko ambaye yeye anamwakilisha mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Ali Omar bin Zubair bin Ali Omar. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin wa ba'd. Sheikh Ali wa Mkoyogole, mjumbe Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Muharram wa Viwanda, jeshi la mtu mmoja, mwenyekiti wa serikali wa mtaa wetu huu, eneo letu hili la Kondo, Konde, Kondo, Konde, Konde, mashaallah, alhamdulillah, na viongozi wote wa msikiti, imamu wetu. Sema kweli muda umekwenda sana, na tuna vijana hawa, na muda huu ni muda, tunafahamu kazi ya muda huu. Mimi nimetumwa kwa mambo mawili ya msingi. La kwanza ni kufungua msikiti. Natangaza rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, msikiti umefunguliwa. Lakini Mufti akanambia waliokwenda kumwalika wamemuomba kwamba kutokana na nafasi ya msikiti kwa eneo hili, nafasi ya msikiti kwa eneo hili, nafasi yake si kwamba ni mpana sana, ule uwepo wake msikiti huu katika eneo hili unalazimisha sala ya Ijumaa iswaliwe. Uwepo wa msikiti huu katika eneo hili, nafasi hiyo inalazimisha au inachomeza wasaliwe Ijumaa. Mufti amekubali na amenituma nitangaze kwamba msikiti huu ambao ni Masjidul Aziz kuanzia leo baada ya kufunguliwa pia ni msikiti wa swala ya Ijumaa. Mheshimiwa Mufti anawashukuru sana kwa kumshirikisha katika jambo kubwa hili la maendeleo, jambo la kidini, jambo linalokusanya watu, linakusanya waumini, jambo linaloleta upendo, jambo lenye kheri, na yeye ataingia katika waanzilishi wa kheri katika eneo hili. Anawashukuru sana. Ama risala hizi mbili, Sheikh wa kata sijui yuko wapi, karibu.
Wale kina mama Banatu Firdaus wako wapi? Banatu Firdaus. Naam, asante. Ningeomba mnisaidie kitu kimoja, nitakapoulizwa niweze kujibu kwa ufasaha. Shida yenu ni kumuona mufti au shida yenu yale zile changamoto zenu zitatuliwe?
Shida zetu changamoto zitatuliwe.
Asante sana. Kama ulivyosikia Mheshimiwa Shekhe wa kata hii, wewe ndio mwakilishi wa hii kata, wewe ndio unayemwakilisha mufti. Shekhe wa kata nampa jukumu hili kwa leo hapa, endapo mufti atatoa maelekezo ya utatuzi wa changamoto zenu, nitamuomba shekhe wa kata afanye mawasiliano na mimi ili nimpeleke kwa Mheshimiwa Mufti ampe maelekezo ya utatuzi wa changamoto zetu. Nimeelewa vizuri? Kwa hiyo shekhe wa kata atakuja kwangu, maelekezo nitakayoyapata nitawasiliana na shekhe wa kata, alafu tutajua namna gani changamoto hizi zitatatuliwa. Shekhe wa kata, umepata vizuri? Asante sana. Hili moja nadhani mmenielewa kina mama. Haya, la pili, Mheshimiwa Shekhe wa kata, hapa Shekhe Mziwanda, Shekhe Muharram, jeshi la mtu mmoja limefanya kazi kubwa kabisa. Sasa yote hatuwezi kuyasema leo, kuambia uongozi yakaisha tukafanikiwa. Lazima twende kwa hatua, kama vile wajenzi wa msikiti huu wamekwenda kwa hatua. Baada ya wao kujenga, wakaona wawakaribishe waumini wengine, kama nimeelewa vizuri ile risala kwamba wajenzi wamewakaribisha waumini na wao kuendeleza, kushirikiana nao katika kuendeleza yaliyobaki au kuimarisha msikiti katika usafi na mengine. Sasa mimi ninaliona mbele ya uso wangu, naona madrasa sijapelekwa kuitembelea hapa eneo hili, ndio hii hapa. Aha. Kwa hiyo hiki kama ni kituo cha Kiislamu, Waislamu wana mahitaji mengi, hatuwezi kuyaeleza yote hapa leo. Waislamu wana mahitaji mengi, lakini familia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwafikisha kuweza kutukutanisha hapa na kuanza kutafakari kuhusu mahitaji yetu, tuweze kukaa na kuyatengenezea ratiba ya kuyachanganua na kuyamaliza. Kwa hiyo tunaipongeza. Msemaji wa kwanza alisema ni familia moja, akaja msemaji wa pili katika risala yake akasema ni familia mbili. Tunaondoka na familia ngapi, Mheshimiwa? Kwa hiyo mbili katika moja, moja katika mbili. Aha. Kwa hiyo hizi familia imekuwa ni sababu sisi ya kutuleta hapa, alhamdulillah. Lakini tuna mengi watu wa eneo hili kuhusu dini yetu, Uislamu wetu, tunayaona yataweza kukamilika kupitia kituo chetu, muda wa kuwa tunakutana mara 5 kwa siku.
Fursa ya kutosha ya kuweza kukaa na kujitathmini tukiwa kwenye msikiti wetu. Sasa narudi kwa Shekhe wa kata, narudi kwa Shekhe wa kata. Shekhe wa kata, una jukumu la kuandaa aidha kikao au mhadhara utakavyoona wewe na wale banatu Firdausi. Ona walivyopendeza wanawake wa Firdausi, walivyopendeza kweli, mashaallah. Mungu awape kila la kheri, wamependeza kina mama wa Firdausi. Kwa hiyo utukutanishe hapa, ikiwezekana huyu jeshi la mtu mmoja hili jeshi la mtu mmoja ambalo linawakilisha watu wengi, makamanda, kila kitu anakuwa yeye, awepo siku hiyo, hiyo siku awepo. Siku hiyo tutakuja kuzungumza mengi yanayohusu maendeleo ya eneo hili katika au kupitia msikiti huu na kupitia wale kina mama wa peponi ambao wanatoka katika pepo ya Firdausi Nuzula. Nadhani umenielewa Sheikh Wakata. Huyu Sheikh Wakata asipoyafanya haya, Mufti yupo, njooni mumshtaki kwake, na mimi ndio nitakayesimamia mashtaka hayo. Tunaelewana? Nyinyi kina mama Firdausi Nuzula, mbona hamsemi? Kwa hiyo leo mimi natoa maagizo hayo mawili tu basi. Tuna mahitaji mengi hapa, hatuwezi kuyaeleza leo, lakini nafasi hii aichukue Shekhe wa kata aje atuite tena, hata kama ni watu 10, hata watu 20, tuje tujadili maendeleo, mapungufu, changamoto za watu wa eneo hili kupitia kata yake. Asante sana Shekhe wa kata. Sheikh Ali, umenisikia? Namwakilisha mufti vizuri au na kulonga? Leo sio siku ya kusema mengi. Leo kuna vitu vimeandaliwa, navisikia harufu yake, harufu yake navisikia. Na khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno machache yanatosha. Kuanzia hapo tujengee platform ya kuja kuongeza mengine na maarifa mengine, tuje tuelezane, tuelewane. Mimi niwashukuru sana kwa kumwalika Mheshimiwa Mufti na kumshirikisha katika jambo hili, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemtamkisha Mheshimiwa Mufti kwamba mimi ndio nije leo hapa, kwa sababu nimepata mengi kupitia ujio huu wa hapa. Mimi huku nilikuwa sijafika kabisa, Konde nilikuwa sijafika kabisa, fika Konde, lakini sio kufika Konde tu, nimeona namna gani Tanzania ilivyokuwa na neema, namna gani Tanzania inavyonawiri, namna gani Tanzania inavyopendeza. Kila unapokwenda Tanzania watu wanajenga, na sio wanajenga nyumba za makuti na nyasi, wanajenga nyumba hasa za kuishi watu kama binadamu kote. Sasa kilichobaki ni hasad, innal hasada, Mtume anasema innal hasada, tukiwa mahasidi hivi vyote tunavyoviona hivi vitahama, hatutaviona tena kwa sekunde tu. Lakini tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimshukuru, watu hawa walipanga lini kujenga manyumba haya katika maeneo haya? Walikutana wapi? Watu hawa walikutana wapi? Kila mmoja kivyake akajenga, wamekutana leo hapa na maeneo huko, ukiendelea na ndio hivyo hivyo mikoa yote Tanzania, ukienda kila mkoa kuna neema, Mbili. Lakini niwaambie neema hii inatokana na nini? Na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Neema hii inakuja kwa ajili ya kumsalia mtume tu sana. Sasa nisije nikaongeza maneno, namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha kuweza kuona eneo letu hili na waumini walioko hapa, nimeweza kushiriki katika jambo kubwa hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanya mufti kuniteua leo kuja kumwakilisha katika eneo hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kupata nasaha za mgeni rasmi na maelekezo, lakini na sisi kama viongozi wa kata maelekezo tumeyapokea. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, niseme jambo moja katika mtaa huu, wakina mama waliojitambulisha kwangu ni vikundi viwili, hiki ni cha tatu kilivyojitambulisha leo, hiki ni cha tatu. Viwili wamekuja na barua rasmi na tunazo ofisini na tunajua na tunatambua kazi zao. Lakini na hawa nao niwaambie, huwezi kuwezeka kama hujajenga tofali la Mheshimiwa Mufti. Ndio mimi walitakiwa kwanza waanzie hapa, alafu ndo waruke juu, lakini wameenda wao kutaka moja kwa moja kuonana na Mheshimiwa Mufti, lakini huenda hawajui taratibu. Lakini maelekezo yako tumeyapokea na tutawakutanisha wote hawa. Lakini pia na kuna tetesi nazipata, niseme hapa hapa kwa hawa wakina mama wanaofanya hizi kazi, wameanza kuwa na kijembe, wameanza kuwa na hili. Nilikuwa naandaa kikao cha kukaa na wao, sababu waelewe wanafanya kazi ya dini. Shetani atawaingia kati, ile mambo ya mipasho sio kwenye dini. Waweke wajue mambo ya mipasho ni katika majambo ambayo hayahusiani na dini. Kikao hicho nitakaa nao. Baada ya kumaliza kikao hicho sasa, insha Allah tutapata kikao cha maelekezo yako, hali ya kuwa kwanza wao tayari washakuwa wamoja. Kwa hiyo maelekezo yako tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Nirudishe maiki hii kwa MC aendelee na ratiba iliyobakia.
Mlango wa nne, siwezi kusema chochote, muda umeenda.